Yaani babe, yaani bosi wangu ni mkarimu, ni mpole yule baba, yaani anajua kujali. Unaona kama jana kazini kaniletea zawadi, ile kufungua tu hivi, guess what, kaniletea chocolate. Yaani hata sijui amejuaje kama mimi napenda chocolate. Alafu kingine, yule baba anajua kunukia. Kuna perfume yake moja akipuliza ananukia kama keki, nitamani hata kumla, kumkumbatia. Yaani mimi nikiwa nyumbani usiku, yaani nawaza tu pakuche niende nikamuone. Na kingine sasa kubwa kuliko, tumepanga next week tunaenda road trip, tunaenda naye mimi na yeye tu kwa have fun. Yaani hiyo siku nimeipania, nitavaa nipendeze. Yaani nataka nipendeze, akiniona hivi ashangae, yaani ni kama malaika. Hey, babe.
Haya, ondoka ukaishi na huyo bosi wako right now.
Hey, babe. Mimi si nilikuwa napiga tu kama story, kwa hiyo umechukia jamani. Ah, basi kama umechukia naomba unisamehe. Nisamehe mume wangu.
Sasa nisikilize, mpigie huyo bosi wako simu, mwambie kuanzia leo hutaki kazi na unaacha kazi, na ufute hiyo namba yake na umblock kabisa right now. Fanya hivyo sasa hivi.
Lakini babe,
Utafanya uondoke ukaishi naye.
Alo bosi. Bosi, mimi hapa sitaki tena kazi. Kwa kwanza kesho utafute mtu mwingine awe anafanya. Mimi sitaki tena kazi. Asante.
Hebu hivyo vitu.
Hivi kweli ulinipenda ama ulinitania? Mbona kila ulichotaka mama nilikupatia? Kweli kisicho riziki akiliki, wenye pesa mama wamekumiliki. Mimi nilifosi mpaka basi, kwa tamaa zako mama ukanisaliti. Mtafuta chacho kila nguvu ziliniisha, nilipambana kanifelisha, nilipambana mke wangu nawe
Nini una nini? Unajigugumia nini sasa?
nilipambana usipate la kusema, lakini bado ukaniona sina maana. Fadhila zako kaisha kunitukana. Nashukuru nimejua kisa salio,